Sita, Roho Mtakatifu atufunulie
Tumsikie Nabii Hagai.
Alama za fungua semi.
Ndiyo.
Bwana wa majeshi asema hivi mkato, ya kwamba mkato, watu hawa husema mkato, wakati wa kuijenga upya nyumba ya Bwana haujafika.
Haleluya.
Amen.
Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hao husema wakati wa kujenga upya nyumba ya Bwana haujafika. Kweli? Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unapokataa, ina maana ndio unasema neno hili. Unapoambiwa changia sadaka ya ujenzi, unapopinga, unapokataa, wewe ndio unasema kwamba wakati wa kumjengea Bwana kanisa hujafika. Kama umefika, mbona uchangii sadaka ya ujenzi wa kanisa jengo? Mbona utoi? Muda kukaa kwenye mabanda hayo imeisha. Kwenye jengo kanisa zuri, baraka zianze kutiririka, baraka zianze kumwagikia.
Amen.
Twende msomaji.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai mkato kusema mkato, je, mshangao huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao mkato, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika hizo.
Nikasema, je, mshangao,
Basi sasa mkato, Bwana wa majeshi asema hivi mkato, zitafakarini njia zenu mkato, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo nukta mkato, mnakula lakini hamshibi nukta mkato, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji nukta mkato, mnajivika nguo lakini hampati joto nukta mkato, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuitia katika mfuko uliotoboka toboka nukta fungaseni.
Unaona?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu utakachofanya ukifanikiwa. Yesu anapokosa mahali pa kukaa, hatutafanikiwa kwa lolote tutakalofanya.
Amen.
Mpaka kanisa jengo lionekane, ndipo baraka zitaanza kutufuata.
Amen.
Lakini kama tutakuwa wakaidi, tunakataa kumjengea Yesu wa mkombo kanisa jengo, mahali pa kukaa, mahali pa kuweka jina lake, tunajitafutia mateso. Njaa itapiga watu, magonjwa yatapiga watu, na matatizo mbali.